Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali wake mwenyewe katutajia mashirika na makampuni ya serikali ambayo yanajiendesha kwa hasara, mojawapo ZBC. ZBC bwana mdogo kaona Wazanzibari wote nchi hakuna mwenye uwezo, katuletea alomtaka kuja kuiongoza ZBC kwamba ZBC ijiendeshe. Leo ZBC inaorodheshwa inajiendesha kwa hasara.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Chama cha ACT Wazalendo kimesema vitendo vya ubadhirifu wa ufisadi vinaendelea kujitokeza pamoja na kutumika fedha za umma bila kuidhinishwa na Baraza la Wawakilishi Zanzibar. Hayo yameelezwa na makamu mwenyekiti wa chama hicho Ismaili Jussa wakati akizungumza katika mkutano wa ndani uliofanyika katika ukumbi wa Majidi Kiembe Samaki mkoa Mjini Magharibi Unguja.
Tulikuambieni hapa kuhusu uwanja wa ndege Terminal 2. Hapa hakajatangazwa tenda milioni 30 dollars tenda yake. Kaamua tuwe fulani atafanya kazi kinyume na katiba, kinyume na sheria. Uwanja wa Amani mnakumbuka nimeubebea bango huu tangu umeanza. Tunaambiwa, hawajatuambia ukweli hasa, hisabu yake ishafika bilioni 105. Pesa za maskini, huku maskini ya Mungu kijio chake kinamshinda. Kawaambia Philip, mapembe mwananchi anamshinda. Uwanja wa ndege Danata mnakumbuka, imeamuliwa tukapewa, hakuna tenda. Nani ananufaika? Tunajua. Bandari mwekezaji wa mpendaye, nimewaambia makutosha, mnajua. Na itazamani, tuliambiwa bandari itapata ufanisi. Kuna ufanisi bwana? Mnakumbuka nilimwambia mimi kwamba ikiwa yule unayosema kwamba meli itateremsha mzigo ndani ya siku mbili, halikuwa utajiuzulu. Kilichokuja ni kuongezea makodi na matozo, na mfanyabiashara ukimkamua naye anakwenda kumkamua anayemuuzia bidhaa. Anayeteseka kudhalilika mwananchi huyu. Mzee Karume aliyosema aishi kwa ukunjufu, aondokane na haja zisizokwisha.
Aidha, amesema chama hicho kipo tayari kimeshaweka mikakati wa kuhakikisha kinafikia malengo ya kukamata dola baada ya uchaguzi mkuu wa mwakani na kuwataka wanachama kujenga umoja na mshikamano ili kufikia malengo hayo.
Kwa hiyo ndugu zangu, naambia tukafanye kazi tukihakikisha tunadhima kwa mzee wetu ambaye maisha yake yote aliyatoa kuyapigania haya. Tunadhima mamlaka kamili, tunadhima kwa vizazi vyetu vinavyokuja. Zanzibar kufanywa shamba la bibi sasa iwe basi, kwamba utoke unakotoka uje uvune hapa, sasa iwe basi, tukomeshe. Na nawaambia, na hili tunawaambia wenye mamlaka wote, sisi wengine tulishatoa shahada, tunawaambia kama wanataka kuvinusuru visiwa hivi wahakikishe tulokubaliana yanatekelezwa. Tulikuwa na miaka miwili, mwaka wa kwanza ulikuwa ni wa ujenzi wa chama, tukaja na mwaka tukasema mwaka wa uimarishaji wa chama. Mwaka uliobakia ni mwaka wa ushindi kuelekea 2025, na hiyo ndiyo kazi ambayo nimeamua kuisimamia, na inshallah Mwenyezi Mungu ataniwezesha mimi na nyinyi tufanikishe kazi ili Oktoba 2025 tukamshuhudie kwa vifijo na nderemo tukitimiza lengo la mzee wetu Maalim Seif kwa kumwapisha Othman Masoud Othman kuwa rais wetu wa Zanzibar.
Mwenyekiti wa chama hicho ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais Othman Masoud amesema serikali ya CCM imekuwa ikisuasua kutekeleza mambo waliokubaliana katika maridhiano kabla ya kuundwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa mwaka 2020.
Wenyewe CCM toka mwaka 71, mwaka 77 Walikubaliana basi haidhuru katiba inasema hivi, lakini nyinyi endeleeni, kitakachokusanywa huko mtachukua. Bandari endeleeni, sijui kitu gani endeleeni nacho. Mafuta na gesi juzi tu mwaka 2015 tumeendelea tena kudanganywa Zanzibar, na tukapitisha sheria mwaka 2016, na sisi tukisema tumedanganyika kwamba tuna sheria ya mafuta ya Zanzibar ambayo sasa Zanzibar itaunda vyombo vyake, itatoa vitalu, na tuko busy na walivyokuwa wenzetu bwana, wanajua mahaba ya ghiba, zile data wakatuletea, tukafanya sherehe ukabidhiwa data, lakini mfano wake ni kwamba tumewekwa kinyumba.
Joto la uchaguzi limeanza kujitokeza mapema huku chama cha ACT kikiendelea kulalamika kuna idadi kubwa ya watu wamekwama kuandikishwa kutokana na urasimu na upatikanaji wa vyeti vya kuzaliwa na vitambulisho vya Mzanzibari mkazi.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.